Mapema leo katika ofisi za makao makuu ya CUF, vijana wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama hicho walifika kumkabidhi fomu Profesa Lipumba. Hii inakuwa mara ya tano kwa Profesa Lipumba kuwania nafasi ya urais tangu mwaka 1995 endapo chama hicho kitampa tena ridhaa ya kuwania.
Zimebaki siku chache, takriban siku 2, tuwe mchakato wetu wa kuchukua fomu na kurejesha fomu huo umemalizika ndani ya chama. Tuliangalia profesa dhamira yake ya kuchukua fomu, lakini mpaka sasa hakujitokeza kuchukua fomu na hakuwa na nia. Kwa hiyo kama vijana tulifanya organization kuhakikisha tunamshauri Profesa Lipumba atake asitake, ili aweze kutuwakilisha vijana.
Vijana nawashukuru kwa kunichukulia fomu. Kwa kweli baada ya kufanya hivyo siwezi nikasema kwamba siijaze, muijaze wenyewe, hapana. Nawashukuru sana kwa hilo, lakini hizi sera na sote, na ninashukuru nyie mmezielewa vizuri, sote wanachama wa CUF wa Tanzania. Kwa hiyo wafanyabiashara, watu wenye uwezo, mtu unge mkono hata kwa siri, hatunatoa ripoti huko. Mnaweza mkatuwekezea hapa senti viwili vitatu niweze kuzunguka nchi nzima ikiwa nitapata ridhaa, ama mtu yoyote yule atakayepata ridhaa ya chama cha CUF kuwa mgombea wetu azunguke nchi nzima.
Jijini Dodoma, chama cha wakulima AAFP kimewataka wagombea walioanguka katika kura za maoni kwenye vyama vyao kujiunga na chama hicho ambacho kimeshapata mgombea wake wa urais Seif Maalim Seif na mgombea mwenza wake akiwa ni Rashid Rai.
Ni rahisi tu kwamba gonga mlango wa ofisi ya chama cha wakulima, sema unakwenda jimbo gani, ili mradi tu kwamba hilo jimbo hatuna mtu ambaye tayari ameshasema anakwenda au chama kimeshamteua. Yako majimbo mengi ambayo mengine bado sisi hatujakuwa na watu. Kwa hiyo baadaye ya kuanza kulialia huko, tunawakaribisha hapa hata kwa sirisiri, tutampa kadi kwa sirisiri, na akisha kuwa mwanachama tutampa jimbo analotaka ili apate nafasi ya kwenda kuwawakilisha wananchi katika jimbo ambalo yeye anaona anaweza akakubalika.
Uchaguzi mkuu kwa ngazi ya urais, ubunge na udiwani unatarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.